بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad, afdalu salatu atamu tasliman. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha Wajibatiha, na tunasoma nawaqidhul wudhu kama tulivyoanza, na leo tuko katika, tumesema nawaqidhul wudhu thamania, zipo nane, na leo tutasoma ya sadis, ya sita. Anasema asadis aklu luhumi aljuzur, jambo la sita linalotengua udhu ni kula nyama ya ngamia. Fil wudhu man akala lahma al-ibli qawlani lilulama, anasema katika udhu mwenye kula nyama ya ngamia kuna kauli mbili za maulama wanazuoni. Ahaduhuma, ya kwanza katika kauli mbili hizo, qaulul jumhur, ni kauli ya jamhur. Na ukisema jamhur maana yake maulama waliokuwa wengi ambao wamesema hivyo, ndio inaitwa jumhur. Mfano wanawake pengine wako watano au wanne, watatu wakasema kwamba kitu hichi hakifanyi, hakisababishi hivi, mmoja akasema kinasababisha hivi, basi hii ya watatu ndio inachukuliwa jumhur hii. Kwa hiyo kauli jumhuri ndio anasema kwamba haitengui udhu, wa huwa annahu, naye wanasema hakika mwenye kula hiyo nyama ya ngamia, la yatawadha hali man akala luhumuha, yule ambaye atakayekula nyama ya ngamia. Kauli ya kwanza hii ambayo nasema ya jumhuri kwamba haitengui udhu mtu yoyote atakayekula nyama ya ngamia. Wal qawlu thani, na kauli ya pili, wujubu alwudhu'i, ni wajibu wa kutia udhu, min dhalika, kutokana na kula hiyo nyama ya ngamia. Ni wujubu alwudhu'i, sawa ni wajibu wa kutia udhu, min dhalika, kutokana na kula hiyo nyama ya ngamia. Hii ndio kauli ya pili. Wa sawaa kana lahman nashian au matbukhan, sawa sawa ikiwa ile nyama yeye kaila mbichi au kaila iliyopikwa, basi itawajibu yeye atie udhu akila nyama ya ngamia. Wa ama albaniha, na ama maziwa ya ngamia, wa maraqu lahmiha, na mchuzi wa nyama yake, wa kadhalika taamu alladhi, na vile vile chakula ambacho tubikha ma'a luhumiha, ma'a lahmiha, kimepikwa pamoja na nyama ya huyu ngamia. Fa innal istimalu dhalika, basi anasema hakika kutumia hizo, la yanqudhu wudhu, haitengui udhu, maziwa yake ngamia ukila, au mchuzi wa nyama ya ngamia, au nyama iliyopikwa pamoja na chakula kingine ya hiyo ngamia huyo, hivi ukitumia basi havitengui udhu kwa kutumia hivyo. Wayadullu lilwudhui, na kinachojulisha juu ya kutia udhu, man akala lahmil ibil, mwenye kula luhumil ibil, na mwenye kula nyama ya ngamia. Hadithu Jabir bin Samura inajulisha hayo, hadithi ya Jabir bin Samura anasema anna rajula, kwamba hakika mtu mmoja, saala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Alimuuliza vipi? Alimuuliza atawadha min luhumil ghanam, je, nitawadhe mimi ni kila nyama za mbuzi na kondoo? Ghanam ni mbuzi na kondoo wao. Qal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, in shi'ta fatawadha wa in shi'ta fala tatawadha, ukitaka tawadha, usipotaka usitawadhe. Unaona, hakuna ulazima kutawadha kula nyama ya mbuzi na kondoo. Qal, akasema tena yule mtu, atawadha min luhumil ibil, je, nitawadha nitapokula nyama ya ngamia? Qal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, naam, ndiyo. Fatawadha min luhumil ibil, tawadha utapokula nyama ya ngamia. Qal, akasema tena yule mtu kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, usalli fi marabidhil ghanami, je, ni sali katika sehemu wanaolala mbuzi na kondoo? Qal, akasema mtume, naam, ndiyo. Qal, akasema tena yule mtu kumuuliza mtume, usalli fi mabarikil ibil, je, ni sali pale sehemu ambayo wanapiga magoti yao ngamia wanalala pale? Qal, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, la, hapana, usisali hapo. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika rakamu ya 360. Pia anasema hadithi al-Barra ibn Azib, ni hadithi ya Barra ibn Azib qal, amesema radhiallahu anhu, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa mtume sallallahu alaihi wasallam anil wudhu'i min luhumil ibli, kutokana na kutia udhu kutokana na kula nyama ya ngamia. Faqal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, tawadhau minha, Tawadheni mukila nyama, tawadheni yani tieni udhu mtapokula nyama za ngamia. Wasuila an luhumil ghanam, na akaulizwa kuhusu kula nyama za mbuzi na kondoo hawa ghanam yao. Faqala, akasema la tatawadhau minha, musitawadhe kutokana na kula nyama hiyo. Wasuila, na akaulizwa tena Mtume swalla sallam an salati fi mabarikil ibili, kusali katika sehemu ambazo wanalala ngamia. Faqala, akasema la tusallu fi mabarikil ibili, musisali katika sehemu ambayo wanalala ngamia. Fa innaha mina shayatin, kwani katika sehemu hiyo panatokana na mashaitani hapo, yani mashaitani wanakuwepo hapo hapo. Wasuila ani salati fi marabidhil ghanam, na akauliza kuhusu kusali katika sehemu ambayo wanalala mbuzi na kondoo. Faqala, akasema sallu fiha fa innaha baraka, salini katika sehemu hiyo kwani pana baraka hapo. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakam 184, wa ghairuhu, na wasiokuwa yeye, wa isnaduhu sahih, na isnadi yake sahihi, ya kuonesha kwamba nyama ya ngamia ukila mtu anatakiwa utie udhu, na sehemu analala ngamia hapafai kusalia, na nyama ya mbuzi na kondoo ukila hutaki kutia udhu, na sehemu analala mbuzi na kondoo kuna panaruhusiwa kusalia. Wanasema wal aslu fi amri alwujubi, na asli katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni wajib. Wa fil wudhu'i wal wudhu'i shar'i, na katika udhu na udhu wa kisheria, fala yuhmalu al-amru ala al-istihbabi, haibebwi amri juu ya kupendezeshwa. Yani amri ya Mtume kusema tawazeni mtapokula nyama ya ngamia haichukuliwi katika jambo la udhu kama hili, kwamba ni haibebewi kwamba hii itakuwa ni istihbabu tu. Anasema wala alwudhu'i ala alwudhu'i al-lughawi alladhi huwa ghaslu al-yadaini wal madha. Anasema wala alwudhu'i ala alwudhu'i, wala wudhu'i juu ya udhu al-lughawi kilugha, alladhi huwa ghaslu al-yadaini, ni yani udhu wenyewe ni kuosha mikono miwili, wal madmadha na kusukutua, liadmi sarifun anil asli, kukosekana kukiondoa kitu katika asli yake. Wandhuru Irwa il-Ghalil, na angalia Irwa il-Ghalil kitabu cha Sheikh Albani katika rakam 118. Nasema asli katika amri ni wajibu. Wa fil wudhu'i wal wudhu'i shar'i, na katika wadhu'i na wudhu'i, yani maji ya kutilia udhu na udhu wa kisheria, fala yuhmalu al-amru ala al-istihbabi, amri haibebewi kwa kujua kupendezeshwa kwamba hapa mtu alipendezesha tu, lakini sio lazima, haichukuliwi hivyo. Wala alwudhu wala alwudhu'i ala alwudhu'i, wala yale maji ya kutilia udhu juu ya kutilia udhu al-lughawi kilugha, alladhi huwa ghaslu al-yadaini wal madmadha, ambayo ni kukosha mikono miwili na kusukutua. Sio hivyo, hapakusudiwi hivyo tu. Liadmi dharifu anil asli, kwa kukosekana kuiondoa kutoka katika asili yake, kwa sababu hakuna kitu kilichoonyesha kwamba kutia udhu kwenyewe kwa kukusudiwa pale sio udhu, yani maji labda yale ya kutumia, au kusukutua kwamba mtu anatakiwa labda asukutue tu, Asukutue na uso wake tu kwa sababu kala nyama ngamia, la, hapana. Lakini asli kutia udhu moja kwa moja kutawadha. Ndio akasema wandhur Irwa il-Ghalil, na angalia Irwa il-Ghalil kitabu cha Sheikh Albani hicho nakala 118. Wa dhakara an-Nawawi, na ametaja Imam Nawawi fi sharh Sahihi Muslim, katika sharh ya Sahihi Muslim katika juzu ya 4 ukurasa 49, khilaf al-ulamai fi al-wudhu'i min lahmi al-ibil, tofauti za wanazuoni katika kutia udhu baada ya kula nyama ya ngamia. Waqal, na amesema qala Ahmad ibn Hanbal wa Ishaqa wa ibn Ruhawi, amesema Imam Ahmad ibn Hanbal na Ishaq ibn Ruhawi fi hadha anna alwudhu'u min lahmi al-ibli hadithani, kwamba kutia udhu kutokana na kula nyama ya ngamia kuna hadithi mbili, hadithu Jabir wa hadithu al-Barra, hadithi ya Jabir ambayo tumeisoma na hadithi ya Bara ibn Azib ambayo tumeisoma vile vile. Wa hadha al-madhhabu al-qawiyyu dalilan, na haya ni madhehebu yenye nguvu kwa dalili. Wa in kana al-jumhuru ala khilafi, hata kama jamhuri ya ulama wapo kinyume na hivyo, lakini kauli ya Imam Ahmadi na Ishaqa ibn Ruhawi kutokana na hadithi mbili zilizokuja, basi hii madhehebu haya wenye mwenendo huu una nguvu kidalili, hata kama jamhuri wapo kinyume na hivyo. Wandhur Majmuu al-Fatawa, na angalia Majmuu al-Fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, juzu ya 10 ukurasa 156 mpaka 158. Wa fatawa lajnatu daima liliftai, Na angalia vile vile fatawa ya Naib al-Isai ambayo hii kabineti ya kujibu maswali ipo Saudia hii katika juzu ya 5 ukurasa 273 mpaka 277. Hiyo ukiangalia utapata kuona dalili na jinsi gani wazamaa walivyochambua swala hili la kutia udhu kutokana na kula nyama ya ngamia kama zilivyokuja hadithi ya Jabir.